Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho utaweza kumwambia Mungu pale unapokuwa hauoni njia ya kupita au sehemu pa kutokea. Inawezekana inafikia hatua kwenye maisha yako unakuwa unahitaji jambo fulani litimie kwenye maisha yako, na ukijaribu kutafakari uwezo wako wa kawaida hauwezi kabisa, hauwezi ukachanganua mambo. Kuna mambo hayaeleweki, mambo yanaendelea kwa asili, mambo hayafanikiwi kabisa. Na ukikaa ukatafakari, unasema hivi, msaada wangu utatoka wapi? Pale ndipo unapokumbuka kumbe yupo Mungu anayejibu, anayetenda, anayeokoa, anayebariki, anayefanikisha. Ndo wakati huo huo yafaa urudi kwenye maandiko matakatifu. Angalia Zaburi ya 143 mstari wa 8. Unaposoma Zaburi ya 143 mstari wa 8, nakupa uhakika Mungu anakuonesha njia ya kuendea pale unapokuwa na maswali, upite njia gani. Inawezekana umekosa kazi, inawezekana biashara haieleweki, inawezekana watoto wako hawaeleweki, inawezekana ukoo wako unakuzingira, watu hawaeleweki, maadui wanazidi kuongezeka. Kila unachojaribu kufanya unahisi labda ungepata faida, lakini hasara zinazidi. Unafikia hatua unakosa uelekee wapi, ufanye nini na maamuzi gani kwenye maisha uweze kuyachukua. Sasa inapofikia hatua hiyo, kuwa unasoma mstari huu Zaburi 143 mara tatu kwa siku. Zaburi ya 143 mstari wa 8 mara tatu kwa siku. Mungu atakuonesha njia ya kuendea na kukuongoza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 143 mstari wa 8. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Kwa sababu ni kipindi ambacho hauna njia ya kutokea. Hujui uanzie wapi utoke wapi, hujui msaada wako utoke wapi, hujui chochote cha kutegemea, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema msaada wangu u katika nani? Daudi anakuambia msaada wangu u katika Bwana anayezifanya mbingu na nchi, anayetengeneza njia pasipokuwa na njia, anayefanikisha, anayeokoa, anayebariki, anayekuongoza uingiapo na utokapo. Maisha yako leo, msaada wako ukiwa kwa Mungu, na kwa uhakika utaishi kwa furaha hapa duniani. Kumbuka unachokitafuta leo, ukijitoa kwa ajili ya Injili kumtafuta Mungu, ina maana utapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Kwa mimi nakuasa mtu wa Mungu, kokote kule, anza kuona kwamba Mungu wa mbinguni ana msaada namba moja na namba mwisho kwenye maisha yako. Yeye ndo Alfa, yeye ndo Omega, yeye ndo mwanzo, yeye ndo mwisho. Hakuna chochote duniani na mbinguni cha kufananishwa na yeye. Anza kumwambia kile unachokihitaji, anza kuona uso wake, anza kumtegemea yeye, anza kumtumainia yeye. Hakika atakuonesha njia pasipokuwa na njia. Atakuonesha nini cha kufanya pale unapokuwa na maswali, umechanganyikiwa, huelewi. Mungu namwomba akutengenezee njia, akukumbushe, akuoneshe ni nini ufanye ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani na yenye baraka hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu wa mbinguni anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.